Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kupata muda wa kuzungumza nasi hii leo. Najua na shughuli nyingi sana. Tutazungumzia masuala kadha wa kadha, lakini nadhani tuanze na swala la COVID ambalo limegubika dunia nzima. Hali ya Zanzibar ikoje hivi sasa?
Labda niseme kwamba kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hali ya ugonjwa hapa Zanzibar si mbaya kama kwa wenzetu tunavyosikia. Ni leo tu asubuhi nimecheki na watu wetu wanazungumzia kuwa na wagonjwa 6 katika nchi nzima, katika hospitali zetu kubwa. Kwa hiyo nimeona kwamba ni kwa kweli sisi tumepata afueni kubwa ukilinganisha na wenzetu walipo. Lakini kiuchumi COVID imeathiri kwa sababu Zanzibar inategemea utalii, na kwa sababu ya athari zilizokuwepo duniani kote, basi tumepungukiwa sana na idadi ya watalii na shughuli zenyewe za utalii kwa ujumla. Kwa hivyo imetuathiri sana uchumi wetu wa Zanzibar.
Tukirejea katika swala zima, maanake tukiangalia takwimu mliacha kutoa karibu mwaka mmoja uliopita.
Ndio.
Kwa nini?
Ilikuwa ni maamuzi tu, ni maamuzi ya serikali kwamba tusitoe takwimu hizo kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi hicho. Lakini baada ya kutafakari vizuri na kuona umuhimu wa kwenda na dunia kwa ujumla, sasa hivi uko utaratibu mzuri ule upangwa wa jamhuri nzima, sio Zanzibar peke yake, kwamba sasa tuende kama dunia inavyotaka, kwa maana ya kutoa takwimu, kwa maana ya kufikiria utumiaji wa chanjo, kwa maana ya tuseme afua zote zinazohusiana na COVID.
Unaweza kusema kwamba kusita kutoa takwimu kwa mtazamo wako kama daktari, labda pia kuliwapa mashaka kidogo watalii kuja.
Nadhani si zaidi hilo, zaidi ni athari iliyokuwepo kule kwao. Kwa sababu hata kipindi ambacho sisi tumekuwa hatutoi takwimu, idadi ya wagonjwa katika hospitali zetu ilikuwa ndogo sana ikilinganishwa na tunavyowasikia wenzetu. Kwa hiyo tunadhani kwamba athari imetokana zaidi na wao kuwa ugonjwa umewakumba zaidi kiasi cha kwamba hawakuweza kusafiri kwa kipindi kirefu.
Na kwa nini takwimu ni za chini?
Kwa kweli sina jibu kamili la swali hilo kwa sababu ninaona jinsi watu wanavyoingiliana hapa Zanzibar. Sisi tumefanya uchaguzi, tumefanya sherehe mbalimbali, lakini bado tumeona kwamba hali yetu ya athari za COVID kwa ujumla kwa kweli ni nafuu sana ukilinganisha na wenzetu.
Tukitoka kwenye COVID tuzungumzie sera yako ya uchumi wa blue. Nini hasa maana yake? Kwa sababu kwa miaka yote ni Zanzibar imetegemea uchumi wa blue, sio?
Maana yangu ni kwamba tukisema uchumi wa bluu tunakusudia kwamba kuitumia vizuri bahari. Na Zanzibar lazima itumie vizuri bahari kwa sababu ardhi ni ndogo na imezungukwa na maji, visiwa vyote Unguja na Pemba. Kwa maana hiyo tutapata faida nyingi zaidi tukiweka mkazo kwenye matumizi ya bahari. Sasa utalii ni moja tu ya matumizi ya bahari. Kwa hiyo mkazo ulikuwa umewekwa kwenye utalii peke yake. Sasa tunachotaka sasa hivi ni kuangalia zile fursa zote za matumizi ya bahari. Eneo la pili baada ya utalii ni uvuvi. Zanzibar bado haijavua kibiashara. Imekuwa inavua kwa uvuvi mdogo mdogo ambao tunasema sasa kwa kweli lazima tutoke huko. Tuwe tuna viwanda vya kuchakata samaki, tuwawezeshe wavuvi wetu waweze kufika bahari kuu, tuwe tuna uvuvi mkubwa zaidi kuliko tulivyokuwa nao sasa, na hususan kwa sababu watu wengi wa Zanzibar wameajiriwa katika sekta hiyo au wamejiajiri katika sekta ya uvuvi. Lakini eneo la tatu ni miundombinu ambayo kwa mfano bandari. Bandari yetu ya Malindi imepitwa na wakati, ni ya siku nyingi, ni ndogo. Lakini kama Zanzibar tuna fursa kubwa sana kwa sababu tumezungukwa na maji kutengeneza bandari nyingine kubwa kubwa sehemu mbalimbali na sasa hivi tumeazimia kuitengeneza moja ambayo ni kubwa sana kule Mangapwani.
Ningependa kuzungumzia swala ambalo linazungumzwa sana sasa hivi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitolea ufafanuzi, lakini bado kuna baadhi ya watu, swala la katiba ya Tanzania, baadhi ya watu wanaona kwamba pengine linatakiwa litekelezwe sasa hivi. Hii ni serikali sikivu, mnawasikia.
Mimi nilikuwa ni mmoja katika watu ambao walishiriki katika bunge la katiba, na kuna mambo mengi yalizungumzwa katika kipindi kile, lakini kama ujuavyo kila serikali ina vipaumbele vyake. Tuliona kwamba kipaumbele hicho kwa wakati huo hakikupewa umuhimu mkubwa zaidi ya uchumi wa nchi, na kuna sababu ya hilo kwamba kwa kweli wananchi wanachotaka sasa hivi ni maisha yao kuwa bora zaidi, badala ya kuingia katika mambo ambayo yanaweza yakatufarakanisha kwa sababu ya kisiasa. Na kwa maana hiyo iliamuliwa kwa makusudi kabisa kwamba hebu kwanza tujenge uchumi, tujenge nchi.
Lakini katiba zinaleta maisha bora pia.
Inaweza ikaleta maisha bora, lakini inaweza pia ikaharibu utulivu. Kwa nini? Kwa sababu nchi yetu sio kwamba ni nchi ya chama kimoja, ni nchi ya vyama vingi, na ni kila chama kina mawazo yake. Sasa wakati mwingine malumbano ya kisiasa kuhusu kitu fulani katika katiba yanaweza yakafanya mfarakano badala ya kufanya watu waungane. Hilo linaweza likakurudisha nyuma kwenye uchumi, kwa maana ya kwamba mtakuwa sasa mnakaa mnazungumzia mfarakano mliokuwa nayo badala ya kuzungumzia ujenzi wa nchi. Ndio maana ikaonekana kwamba muda wake ulikuwa bado haujawa tayari, na nashukuru kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa sasa amelilizungumzia. Kwa hiyo bila shaka huko tunapokwenda mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Muda gani unaweza kuzungumzia?
Kwa sababu yeye ameshalitolea kauli, mimi siwezi kulitolea kauli tena.